Country. And I wish to take this opportunity, Your Excellency, to thank all those who worked tirelessly. Sir, on behalf of the movement, I do appreciate and call for the conclusion.
The commissioning of the National Cooperative Housing Union Plaza, the annual celebration of the Global Cooperative Movement, reminds us of the continued strength of the cooperative movement in Kenya. Professor John Mbiti of African Traditional Religion made the famous statement, "I am because you are. And since you are, therefore I am." That is the African spirit that has made Kenya the home to the cooperative movement in the continent. Most of the SACCOs and other cooperative societies have their headquarters in Nairobi. They have created a strong impact on the lives of millions of Kenyans. Loans from cooperatives at friendly prices have helped many Kenyans to develop themselves, their small businesses and investments. SACCOs give the common mwananchi an opportunity to come together and grow each other without the stringent requirements like those of forming and running a company. In fact, Kenya owes its success to cooperatives. Coffee, tea, and milk farmers have educated their children through cooperatives. Housing cooperatives have helped many to buy land and build their homes or develop for income, raising their standard of living. Nairobi County Government has its own giant SACCO, NASICO, which has helped our 13,000 staff to maximize their salaries to ensure investments in their children and their future. Many have retired comfortably because of the wise decisions they made to invest their salaries through the cooperative movement. Cooperatives are a developed function. Nairobi County Government supervises more than 5,000 cooperatives with 1.6 million members. Savings mobilization have reached 250 billion, while members have borrowed 300 billion shillings. Let me once again pledge the support of the Nairobi County Government to this and all industries in the city. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, asante sana. Lakini kabla niregeshe waziri, ningependa kwa dakika moja, Mheshimiwa Rais, itakuwa makosa sana kusema hizi cooperatives ama wanachama wa cooperative hawezi succeed kimaisha bila wao kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi upande wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, pale Dandora umeongea na tumeona cooperatives mingi kutoka kule Runyenjes, Gatundu na sehemu mbalimbali za taifa huleta mazao yao kwa masoko, wengine wanaleta maziwa pale KICC.
Ladies and gentlemen, in addition to their invaluable contribution to individual prosperity, as well as to our national economy, cooperatives in Kenya have played an integral role in fostering national unity and cohesion. The cooperative sector is a towering example of what can be achieved through unity, through coming together for the common good, through hard work, through enterprise, through sacrifice, and unyielding commitment to positive goals. Indeed, it is for this reason that since independence, the Kenya government has placed the cooperative sector at the heart of our national development agenda, counting on the sector as a reliable development partner in terms of social, economic, cultural, and political progress. My administration recognizes the importance of cooperatives in wealth and employment creation. And in this regard, the cooperative sector has been identified as one of the key partners in the realization of the Big Four agenda, Which is decent and affordable housing, affordable healthcare for all, food and nutritional security for all Kenyans, and job creation and economic growth through manufacturing. Cooperatives have been and continue to be the bedrock of agriculture and food security in Kenya. Reform and modernization steps, such as those deployed with regard to the new Kenya Cooperative Creameries, are evidence of my government's commitment to assisting cooperatives operating within the agricultural and food security recover and overcome the challenges of the past and stride boldly into a better and brighter future. Under the manufacturing pillar, my government has prioritized reforms and revitalization measures in various economic subsectors in which cooperatives have traditionally been huge players, but which over time have also experienced challenges. In that vein, we have taken and continue to take proactive steps, many that have resulted in positive gains for cooperatives working in the coffee subsector, in cotton, in livestock and dairy, as well as the Jua Kali subsector. Our goal as government is to serve as facilitators and enablers to clear the path for cooperatives so that they and their members can realize their full potential. In terms of affordable housing, my government is partnering with the cooperative sector to ensure that as many Kenyans as possible enjoy the dignity of owning their own decent homes. In my tour this morning, and we went through NACHU, we have been informed that over 1,980 housing and investment cooperatives with an asset base of Kenya shillings 31 billion, proving that cooperatives are an ideal vehicle to provide at least 25% of the 500,000 new houses required across the country. So it gives me great pleasure to join all of you in celebrating this 97th International Cooperative Day, which also coincides with the 25th United Nations International Day of Cooperatives. We here in Kenya celebrate this auspicious day as Ushirika Day. And on this day, let me extend my warmest good tidings to all cooperators in Kenya, but also all those across the globe. Cooperatives and cooperators worldwide take this day as an opportunity to increase awareness on the vital roles played by cooperatives within local communities, society, nations, and internationally. This day also allows us to reflect on the achievements of the cooperative movement, not only in advancing the interests and improving the welfare of members, but also their contribution to national cohesion, economic prosperity, international solidarity, equality, and also world peace. Indeed, the theme chosen for this year, Cooperatives for Decent Work, aptly fits into the United Nations Sustainable Development Goals, particularly goal number 8, securing decent work and economic growth for all. The theme recognizes the fact that cooperatives are people-centered entities that prioritize human development and social justice within the workplace and other spaces. In line with the theme, cooperatives should endeavor to be champions for better employment and labor relations across the board, by also leading by example. This day also provides us an opportunity for us to strengthen and extend partnerships between the cooperatives themselves, as well as between the sector and other actors, including government. This collaborative structure and synergies are not just at local or domestic level, but are increasingly at regional, continental, and international levels. Around the globe, cooperatives have brought together humanity in a way akin to no other. And in more ways than we can fathom, they have made this world a much, much better place. Here in Kenya, our political, social, and economic development has been and continues to be inextricably linked with the growth of the cooperative sector. The cooperative movement in Kenya features, as we have been told by the chairman, over 23,000 registered cooperative societies and commands a membership in excess of 14 million people. Our vibrant and diverse cooperative sector is recognized as a model on the African continent, ranking at number 1 position in Africa, but also 7th. Na hiyo haitoshi, we are also ranked 7th in the globe, ulimwengu mzima. Cooperatives in Kenya have mobilized member savings and deposits in excess of Kenya shillings 732 billion. And over and above that, you feature an asset base of approximately Kenya shillings 1 trillion and a loan portfolio of Kenya shillings 700 billion. Kwa wale ambao hawajui, directly and indirectly, the cooperatives of Kenya account for 45% of Kenya's gross domestic product and 30% of all our national savings and deposits. Furthermore, cooperatives in Kenya directly employ more than 300,000 people, in addition to their invaluable contribution in creating secondary employment, supporting enterprise, and powering the economic activities of tens of millions of Kenyans. Indeed, by even the most conservative of estimates, a full two-thirds of all Kenyans can in one way or another, directly or indirectly, earn a living from the cooperative sector. Tumeshinda leo katika viwanda, manyumba ambaye yamejengwa na cooperative societies za Kenya. Na nikisema ya kwamba cooperatives zimebadilisha maisha ya mamilioni ya Wakenya, hiyo ni haki na ni ukweli. Na ndipo mimi nimeamua ya kwamba serikali yangu itaendelea kuhimiza na kuimarisha cooperative zetu ndio ziweze kuendelea kukua, na hata zile ambazo zilififia kwa sababu ya wizi, tuseme tu, kwa sababu hakuna kitu kingine. Watu kupora mali ya wengine. Tumeamua ya kwamba lazima tutazifufua.
Leo tumekuwa huko Dandora ukifungua factory ya KCC ambaye tumeipanua, ambaye itaajiri vijana wetu, ambaye itahakikisha ya kwamba wakulima wetu wa maziwa hawamwagi maziwa yao. Juzi tulienda kama serikali na tukaongeza pia pesa kule Eldoret, tukafufua hiyo KCC plant Eldoret. Hapo awali tukaenda tukafufua ile iko Sotik. Mwisho wa mwaka huu nitaenda kufufua ya Nyahururu ambaye tumeweka pesa. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka ujao mapema tutaenda kule Kiganjo Nyeri tufungue KCC hiyo ambaye pia ilikuwa imepotea. Na tunafanya haya kwa sababu tunajua wakati KCC ilikuwa kwa mikono ya wakulima ilikuwa inafanya kazi yake, na ndipo tukasema itarudi kwa mikono ya wakulima wetu, na sisi kama serikali tuwasaidie kufufua. Tukaenda tukaona nyumba ambazo mnajenga. Cooperative Society mmetusaidia kubadilisha uso wa mji huu wa Nairobi. Manyumba kubwa kubwa hapa wenyewe ni nyinyi, na inawasaidia kwa shughuli zenu mbalimbali. Lakini pia kwa ajenda yetu ya kujengea wananchi wa Kenya nyumba za bei nafuu, nyinyi mko katikati ya kuanza na kufanya kazi hiyo. Tayari mumeanza, hamukungojea kutumwa, mumeanza. Na tumesema tutawasaidia kuhakikisha ya kwamba tumefanya kazi pamoja nanyi na Wakenya wameweza kupata nyumba nzuri za kuishi kwa bei nafuu, na tutaendelea kusaidiana. Na pia tukasema hata zile nyumba ambazo serikali inajenga pamoja na wawekezaji mbalimbali, wengine wa Kenya, wengine wa nje, tumesema ya kwamba vitu ambavyo vinaweza kutengenezwa hapa kwetu Kenya, sisi tunahimizia vijana wetu, na tumesema hatutanunua hizo vitu kutoka nje tena. Kwa miradi yote ambaye serikali itaweka pesa, na watu yenu wanachu wameniambia hata hawa watafanya hivyo hivyo. Miradi ambayo iko na pesa ya serikali ama serikali inasimamia, tumesema tunataka vijana wetu waanze kutengeneza sacco zao, waanze kutengeneza milango ambayo itatumiwa kwa hiyo manyumba, dirisha ambazo zitatumiwa kwa hizo manyumba, waanze kutengeneza matofali ambayo itajenga nyumba katika sehemu mbalimbali za Kenya, ndio vijana wapate kazi. Jameni, tunataka tuwe na manyumba safi ya bei nafuu, lakini tunataka pia vijana wetu waweze kupata kazi. Na mimi nawasihi vijana wetu, angalia vile wazee wamejisaidia kupitia the cooperative movement. Hata nyinyi mujipange, muunde sacco zenu, muanze kufanya kazi. Na mimi sina shaka mukifanya hivyo, mengi mazuri yako mbele ikiwagojea. Kuna cooperatives mbili ambazo bado zinaendelea kunisumbua akili, na nataka kuwa nimezimalizia kazi, kwa sababu juzi tuliweka pesa kwa kahawa, lakini bado wakulima bado wako na taabu. Na leo hii nimeamrisha Waziri Munya kutoka Jumatatu ya siku hii, KPCU na KFA tuingie huko ndani, tujue ni nini, turudishe hizo kwa wananchi wa Kenya, na ziwe reorganized na restructured vile tumefanya KCC, ndio wakulima wetu jameni warudishe pesa kwa mifuko zao. Si ni namna hiyo wewe baba? Tuende namna hiyo. Na sisi tunataka umoja, amani ya Wakenya wote. Na mimi nawashukuru nyinyi kama washirika Kwa sababu mmetuonesha kama Wakenya mfano mzuri wa yale ambaye tunaweza kutimiza tukija pamoja.